Wednesday Night ikiwa kivingine kabisa, wiki nyingine tukiwa tunazungumzia matukio ya michezo katika yale ambayo unayapata au kuiangalia moja kwa moja kupitia Azam TV. Nafahamu kwamba tumemaliza wiki ya watani wa jadi ambapo tumeona yale yaliyojitokeza, lakini tumerudi katika vitasa na kinachoitwa long waited au kitu ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu hatimaye kinafanyika. Na nini, wakati gani? Hiyo ni pale katika ukumbi The Dome tarehe 4 ambapo bondia Nasib Ramadhan ataongoza wa Tanzania, lakini pia atakuwepo Fadhili Majia, bondia ambaye hajaonekana nyumbani kwa muda mrefu akipanda ulingoni. Jongo Jongo na Awaz Tamim nao ni mmoja kati ya mabondia wa Tanzania watakaokuwa ulingoni. Mengi yanazungumzwa, lakini leo hii kwa upekee kabisa kutokana na kutokuwaona ulingoni kwa muda mrefu, Nasib Ramadhan Manpakea wa Tanzania huyu na Fadhili Majia wako nami hapa studio. Ewa, karibuni sana.
Asante.
Kama kawaida bro.
Pak, vipi?
Shwari.
Mambo yanaenda?
Mungu anabariki.
Ewa, Majia karudi afya yangu baada ya muda mrefu. Fadhili, umerudi studio hii eh?
Yeah. Nimerudi.
Baada ya mambo yale?
Baada ya mambo yale ndo nimerudishwa sasa hivi.
Leo lakini chozi lisitoke.
Haiwezi kutoka. Haiwezi kutoka. Haiwezi kutoka. Haiwezi kutoka.
Haikuwa poa hiyo.
Haikuwa poa kabisa.
Nasibu, unashangaa?
Nashangaa sijajua nini mambo haya yale sijajua, ndo nasikiliza vizuri nijue.
So unajua yale mambo ambayo Azam TV wamejaribu kupigana nayo mapromoto ambao walikuwa chogi, wanawadanganya watu, wanawapeleka huko kwenye mapambano, lakini kinachotokea mtu wa uzito fulani anapelekwa, alipata kisanga bwana, itabidi msimulie au tukirudie tena.
Ndio.
Nilipata kisanga kama mara mbili. Nilienda kucheza game moja ya Manny Pacquiao China pale Macau, naambiwa Superfly kilo 52, nikakutana na bondia Super Feza.
Ndio.
Yeah. Alafu hata kwenye malipo yenyewe nayo ikawa mtihani vile vile.
Ikawaje sasa?
Unapewa pesa nyingi lakini wewe mwenyewe nakufikia pesa ambayo hata ukifika Bongo haisaidii chochote.
Ulitoboa?
Nitoboe vipi? Uzito mkubwa. Uzito mkubwa sikutoboa. Niliacha raundi ya tatu nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo da visanga hivyo nishakutana navyo sana. Na kuna fight nyingine vile vile nikaambiwa kilo 53, hiyo ilikopo Singapore. Nikakutana na mtu Super Feza kilo 59. Afu bahati mzuri ilikopo lugha gonga na tuelewani. Mimi nalalamika kuhusu eti watu wananiangalia, yaani mtihani.
Nasibu, Fadhili huyo bwana.
Wala kweli kakutana na visanga
Kakutana vitu vingi sana.
bwana.
Lakini Fadhili, labda kabla sijaja kwa Nasib, muda mrefu hujapigana, lakini Azam TV imeingia katika ngumi na nadhani toka tumeingia katika ngumi bado hatujamwona Fadhili katika ulingo.
Ni kweli.
Unachokiona kwa mabondia wenzako, unachokiona Azam TV imekibadilisha sasa hivi katika maeneo ya mapromota na nini, labda leo wewe umegusa na unaenda kupambana, hali unaionaje na utofauti gani?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ngumi kipindi tunacheza sisi hasikuwa kama hivi ilivyo. Sisi zamani tulikuwa tunacheza tu ngumi kwa kipindi ambacho kigumu sana. Yaani nashukuru sana sasa hivi Azam wameingia, wana support yani hatua kubwa sana kuhusiana na mchezo wa ngumi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mabondia tu wajitahidi wafanye mazoezi kweli, wajitolee, watafika mbali.
Safi. Nasibu, mchambuzi wangu.
Ya bwana. Ya nipo hapa.
Safari mimi niko chini, wewe uko juu. Mikotakota.
Unakuta ile mchambuzi anachambuliwa.
Alafu kama unamchambua klasi mnamweka klasi pale. Shughuli iko pale pale.
Hatari.
Kazi iko pale pale.
Pale pale. Hongera sana kwanza kwa kupata pambano.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nimepata hii fight ambayo muda mwingi wa Tanzania walikuwa wanasubiri lini nitacheza fight, na mashabiki zangu pia walimisi sana fight. Nashukuru Mwenyezi Mungu amebariki, fight imekuja na huyu Toto Elebe kutoka South Africa. Kama unavyojua South Africa kina Bongani huko.
Akina Bongani.
Wana kazi zao wanataka kuja kuzionyesha hapa.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tumejiandaa vizuri wa Tanzania kufanya vizuri vile vile.
Labda nije hapo, umejiandaa muda mrefu sana Nasibu. Kuna mapambano ambayo ulikuwa unajiandaa yanakatika, yanakuwa yanaahirishwa tena. Napozungumzia Bongani najua ni pambano ambalo lilikuwa liko karibu kabisa kufanyika lakini likasogea mbele. Kwa bondia kama wewe unapokuwa umejiandaa alafu pambano halipo, unajiweka vipi sasa pale iwapo linatokea pambano kama hivi?
Unajua kuna kitu kimoja inakuwa kama ni changamoto fulani, maana unajiandaa muda mrefu sana. Alafu unakuta imebaki kama wiki moja vile unaambiwa pambano hakuna.
Limoto.
Sasa unajiuliza, da, naanza wapi, naanzia wapi tena kurelax.
Nirudi tena katika hali yangu. Yaani unakuta yani sometimes mazoezi yenyewe kwanza unayachukia.
Ndio.
Sababu ushazoea kuamka asubuhi ufanye mazoezi na unajua kabisa wiki inayokuja mimi namaliza fight naendelea na mambo mengine. Sasa unakuta fight inapelekwa mbele au unaambiwa hamna kabisa, ndio unaona ndo pale sasa inachosha. Unaona watu sometimes wanakata tamaa na ngumi zenyewe.
Toto Elebe unamfahamu vipi? Unamchunguliaje?
Toto Elebe kwa kumwangalia, nimemwangalia ni bondia mzuri. Kwa sababu ana mapambano kama 28 hivi, alafu amepoteza 8. Alafu na walompiga sio watu wa kawaida, ni wazuri zaidi yake yeye.
Yeah.
Mzuri.
Fadhili, labda tuje kwa dibaji yako wewe, kwa Tanzania wanajua unapambana na bondia gani na ni bondia wa namna gani?
Mimi nacheza na bondia kutoka Ghana anaitwa Manyo Blanchi. Ni bondia mzuri, rekodi yake ni mzuri kwa sababu ana fight 22, kasuluhu 1, kashinda fight 21, kashinda knockout 17 katika hizo mechi. Lakini mimi ni mzuri zaidi ya kwake yeye. Kwa sababu hata mabondia waliopigana na wewe, mimi nimekutana na mabondia kubwa sana, rank ya dunia namba 5, 10, na nimewasumbua na nimewapiga. Kwa hiyo mimi sina mengi sana kwa Manu Blanchi, namkaribisha nyumbani kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba.
Wengi hawajakuona Fadhili, labda kwa kumbukumbu tu, maanake katika moja ya pambano ambapo umepigana umekaa katika ulingo mmoja na Man Pacquiao akiwa anapigana pambano la juu kabisa, lakini umeweza kupata ushindi mapambano mengi sana nje ya Tanzania. Nini ambacho kwa kinakujenga kuweza kupata ubingwa katika mapambano nje ya Tanzania ambapo figisu zinakuwa ni kubwa?
Ni kweli nje ya Tanzania figisu zinakuwa kubwa kwa sababu kwanza maandalizi inakuwa ni muda mfupi sana. Na changamoto tunazikuta nyingi. Unaweza ukaenda pale ukaambia bwana, yaani ukakatishwa sana kilo kiasi kwamba wewe mwenyewe unajua kabisa nafanya kazi kwa sababu ni kazi yako. Lakini hatua ya mwisho watu wanakulazimisha mpaka unakuwa under, unajua. Kama kilo 53 unajikuta una superfly kilo 52. Umeona bwana. Lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pamoja na changamoto ambazo tunazipitia au tunakutana nazo sisi wapambanaji, kwa sababu kuna kitu ambacho tunawekea kabisa katika azima yetu. Anasema kabisa mimi malengo yangu nataka nifike pale. Kwa hiyo nitafika kwa design yoyote.
Sawa sawa. Tumeangalia mabondia na ninazungumzia mabondia. Kuna mabondia wewe ukiwa mmoja wapo katika mabondia Tanzania ambao hawaletoi mabondia ndizi. Wewe klasi ya mkosekani hapo, na hata Twa pia huwa akosekani katika mabondia ambao mkimaliza ngumi watu wakasema hii ilikuwa shughuli.
Ni kazi.
Umeletewa chuma kingine ambacho sio ndizi. Sasa kuna maandalizi ambayo mnakuwa nayo na simu, sparring na vitu kama hivyo, kukutana na mtu sparring partner ambaye sio ndizi, kuweza kukaa katika hali ambayo ukienda katika ulingo unakuwa katika shape sawa sawa. Sijui ni lini mpata taarifa, lakini maandalizi yako yaliendana na nini kuelekea pambano hili?
Bahati nzuri wakati napata taarifa fight nilikuwa tayari nipo katika mazoezi ya kujiandaa na fight, kwa sababu nilikuwa napokea simu za mara kwa mara, utacheza mechi siku fulani, lakini ile siku sasa mechi zenyewe unakuta zinarukaruka, lakini mimi nikawasema hii ni dalili ya kucheza mechi tu, ni ngoja nifanye tu mazoezi. Kawa nimetrain vya kutosha mara kadhaa, ndo nikasikia simu ya fight imeingia. Kwa hiyo imenikuta wakati tayari mimi nilikuwa najiandaa vizuri, nilikuwa nacheza sparring kulingana na jimu. Kuna watu ambao wanacheza cheza mechi tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nilikuwa sparring partner na wao. Kwa hiyo mwenyewe mule mule kuna vitu ambavyo nilivyokuwa navipata. Kwa hiyo imenikuta wakati mechi mimi niko vizuri kabisa.
Umepanda uzito, umeshuka, na nini faida ya kupanda au kushuka?
Hii kilo nachezea kilo 57 ambayo ni fedha.
57. Okay.
Ambayo ni mimi nilizidi kidogo kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi ya kurelax. Lakini ni kilo ambayo iliyohitajika ni kilo 57 ambayo hii ndio ile nilochezaga na klasi, ndio hiyo hiyo.
Wewe unapigana kwako pale pale au umepanda au umeshuka?
Mimi mara nyingi bwana huwa napanda na shuka. Mara nyingi nikimuhitaji mtu ambaye naona kabisa ana faida na mimi mwenye rekodi mzuri lazima nimpandie.
Unamfuata?
Namfuata. Kwa sababu mimi nacheza super bantam hadi bantam. Na mechi ya mwisho nimecheza superfly kilo 52 Uingereza mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 25. Nikampiga Muingereza pa knockout round ya 4.
Ya, ile ambayo haikuzungumzwa kabisa.
Haikuzungumzwa kabisa. Kwa sababu unafanyaga makubwa lakini wa Tanzania inakuwa kama hakijatokea kitu. Na kuna watu wanafanya madogo lakini anakuwa makubwa.
Yeah, kwa unadhani Fadhili, kwa nini Umekuwa na hiyo, mimi siwezi kuita bahati mbaya wala siwezi nikaita kwa jina lingine, yani kwamba umekuwa ukifanya makubwa lakini yanaishia hewani.
Yeah.
Mara ya mwisho tulikuona kupitia kingamuzi cha Azam TV pia ukichukua ubingwa pale Namibia. Nini ambacho kinakuwa kwako? Ni management au wanaokupeleka mapromota au kitu gani ambacho kinakufanya kwamba usisikike wakati umefanya makubwa?
Mimi siwezi kulaumu sana kwa sababu unaweza kusema management yangu bado ni ndogo kwa sababu sina watu nyuma kuniongoza. Zaidi ya kocha yangu kukaa, kutrain, kufikiria vitu vingine, basi tunaenda kucheza fight. Lakini kama inatokeza watu ambao wanaweza kutu support itakuwa vizuri zaidi na tutafanya makubwa zaidi.
Na mpo hapa inaonekana hewani, kwa hiyo na uhakika hata Malibwa huwaga yuko vizuri katika hii sponsorship ambazo anafanya, ukiachana mambo yake ya kusimama kwenye kipenga. Lakini hebu niambie ni siri ya Kifa. Kifa nini? Yaani Kifa, ukimsikia bondia anayetoka maeneo ya huku Mabibo, Kifa. Nyie kwanza leo hamjakutana Kifa.
Leo tumekutana leo.
Sisi tumekutana. Hiyo Kifa kama makao makuu.
Kuna mchanga huku Aga Khan wapi huku, mbona mufati Kifa vipi?
Kifa makao makuu, yani mabondia wote yani wa Tanzania. Wengi wao wanaoishi Dar es Salaam lazima tukutane Kifa.
Kuna nini pale?
Sijajua pale kuna nini, lakini nashangaa ni uwanja ambao unaopendwa na mabondia wote.
Fadhili, kuna nini?
Yani sio kama kuna nini. Yani sehemu ambao wanakutana wana michezo wanabadilishana mawazo. Yani unaweza kumkuta bondia anacheza shadow boxing, kuna baadhi ya vitu unachukua. Kuna mwingine unakutana na sprint, unajua kabisa anachokifanya hichi nikikifanya kitanijenga.
Yeah.
Na ndio maana watu wengi wanapenda kukutana Kifa.
Ukweli uko wapi katika hili, wote wawili Fadhili na Nasibu? Kukaa na kocha mmoja au kuwa unabadilisha makocha kutokana na pambano ambalo unaenda kupigana? Nikianza kwako.
Kwa ufahamu wangu mimi, unajua unapojiandaa na fight ngumu, yani ki utaalamu ilitakiwa tuwe tunashirikiana, lakini Watanzania mara nyingi, yani nikizungumzia makocha huwa kwanza hawajiamini.
Ndio.
La kwanza hawajiamini. Kwa sababu leo hii Nasibu ana mechi ngumu kwa mfano.
Ndio.
Mpinzani wake acheza orthodox. Mimi na Nasibu weight tofauti, lakini na uwezo wa kumpa changamoto kwa sababu ya maandalizi ya fight. Sijui unanielewa?
Ndio.
Lakini leo hii naweza kutoka mimi nikaenda kwa Nasibu. Kuna baadhi ya watu wataongea sana. Amekuja kumsoma mchezo, wakikutana zitakuwaje, ni vitu ambavyo havijengi. Wenzetu tunaona mtu anatoka mji huu anaenda mji huu kwa sababu ya kufuata kitu ambacho kitamjenga baadaye afanye vizuri kwenye fight kama hizi.
Ndio. Leo napata madini sana. Paki. Niambie, maana mara nyingine nimeona tu kwamba kuna eneo moja tu ndo ambalo mabondia wengi sasa hivi ukiondoa Kifa wamekuwa jeshini zaidi kwenda kutafuta sparring.
Ndio.
Lakini nikikaa mimi kwa uzoefu wangu na uelewa katika ngumi, naona kuna mabondia wengi ukiondoa pale jeshini ambao wanaweza wakawa wanatoa changamoto, au makocha pia ambao wana vitu ambavyo wanaweza kanaingiza kwa bondia kutokana na pambano ambalo anaweza kaenda, kuliko kuwa na kocha ambaye anakuwa naye siku zote.
Unajua iko hivi, makocha zetu sisi wametutoa mbali, unajua.
Ndio.
Miaka mingi unakuwa naye kocha huyo huyo. Alafu sasa kadri unavyokuwa naye kocha, ujue kocha kama kocha anakuona wewe kiwango chako kila siku ni kikubwa, ni kile kile tu. Kuna wakati unafika hata kocha ni kile cha kukuongeza yeye hana, kashamaliza vyote.
Yeah.
Inabidi sasa kama yeye mwenyewe sasa kocha angekuwa na ushirikiano na kocha wenzie, anaweza akampasia mwenzake, maana makocha hawafanani.
Ndio.
Na kila mtu ana vitu vyake katika mwili yani. Labda mimi namtengeneza labda footwork, namtengeneza kukwepa, yani kuna mwingine kocha ajui, anajua kuweka gadi tu, anakutengeneza kwa kweli unakuwa unaweka gadi tu vizuri.
Mwingine padi sana.
Mwingine padi sana, yani ni makocha hawafanani. Kwa hiyo sasa ilitakiwa makocha wenyewe wawe na umoja yani. Kama bondi yangu sasa hivi yupo kashafika level hii, mimi nimeishia hapa. Ngoja kwanza hata huyu nimvute huyu kidogo aje kumuongezea vitu au nimpeleke sehemu fulani kamuongezea vitu. Lakini kocha ukisha, hata mimi mfano na kocha yangu alafu nimeenda kwa kocha mwingine, kocha yangu tayari anakunja, ananungunika yani. Kwa nini naenda kule? Atakuwa labda ananiibia bondi yangu. Sijui nani, maneno kibao sasa ataanza fitina fitina, unajua.
Yeah.
Lakini tungekuwa kocha anakunjua roho, kocha mimi namwaga naenda sehemu fulani ananiruhusu kilo safi. Vitu vingekuwa tunaongezeka, lakini unakuta mabondia wengi wa Tanzania staili zetu ni zile zile, hatubadiliki.
Kwa sababu mko pale pale.
Sababu tuko pale pale.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Hatubadiliki.
Ni kweli.
Kukibadilika ndo tumekutana Kifa.
Makotakota. Ni Fadhili Majia pamoja na Nasib Ramadhani, mabondia wa Tanzania au baadhi ya mabondia wa Tanzania watakuwa na kichapa siku ya tarehe 4 vitasa ndani ya nyumba. Tunarejea baada ya muda mfupi. Tumerejea ndani ya Wednesday Night Live, na kama una tune TV yako basi kaa ukielewa kwamba vitasa vimerudi na tarehe 4 katika ukumbi The Dome pale maeneo ya Oyster Bay, au unasema Oyster Bay Masaki, mpaka hapo kutakuwa na ngumi za kutupa mtu, yani halali mtu atumwi mtu, piga ni kupige. Afu watu wote ambao wanaingia hapo wenye uzito wa chini ngumi zao za kasi, watu wote wenye ngumi za juu akikukuta na ngumi basi unaweza ukapigwa ngumi viatu vikabaki pale pale, mchezo ukaendelea. Niko na Nasib Ramadhan ambaye ataongoza wa Tanzania katika mapambano hayo, lakini pia Fadhili Majia ambaye baada ya muda mrefu na kwa mara ya kwanza ndani ya Azam TV atakuwa anapigana katika pambano hilo. Tuendelee na topic yetu. Kwa mfano sasa hivi tunaangalia kwamba tumeongelea kifa, lakini ngumi mapromota amekuwa akizihamisha katika maeneo tofauti. Tuangalie kwanza kwa eneo ambalo tunakwenda. Tumekuwa tukifanya uchambuzi na wewe Nasib mara nyingi sana. Eneo ambalo mnaenda kupigania linatosheleza kukuletea watu wako amsha amsha?
Ni kweli eneo linaenda kupigania hili ambayo inaofanya mashabiki zangu wawe na hamu sana kwenda.
Ndio.
Washachoka ngumi za Uswahilini. Wanataka ngumi sasa zenye hadhi zake kama Masaki kule.
Yeah. Ndio.
Washazoea na nadhani hata na South Africa na South nilicheza kule na mashabiki zangu walienda kule, ambapo wasiokuwepo nadhani waliona katika Azam TV, walilipia wakaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni ngumi sasa hivi ziko vizuri.
Bwana, mambo yale ya kama ile ngumi ya mwisho na kuangalia na miayusho pale napigana pamoja na urefu wenu, lakini mnainama namna hii. Rufu hii imekaa kama imepinda namna hii, yanaonekana imeondoka. Na Majia sasa hivi kupigana katika mazingira haya, umerudi wewe ulingoni na pambano hili linaenda katika mazingira ambayo yanafanana na kule ambapo ulikuwa ukipigana sana nje. Unaonaje? Na wewe unadhani mashabiki wako watakuwa wamefurahia kuja kukuona?
Yaani mimi nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu washabiki wangu walikuwa na kiu sana kuniona ndani ya Azam. Yaani nahisi nimepigiwa simu nyingi sana mikoa tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani hawaamini hichi kinachotokea. Kwa hiyo nahakikishia washabiki zangu, yani wakae mkao wa kula ngumi, tutacheza ngumi mzuri. Yaani kama mtu anakula pweza ale pweza yake haina shida. Kwa sababu hizi ngumi ndo ambazo sasa hivi Azam wamezibadilisha. Tunacheza ngumi utafikiria kama tuko nje tofauti na nyumbani. Kwa hiyo hii nayo imeleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunajivunia.
Yeah.
Yeah.
Fadhili, nimekutafuta sana mara nyingi kukwambia bwana pigana ngumi hii, pigana ngumi hii. Ukawa unachomoa wakati mwingine. Mapromota walikuwa wanadanganya wanachokiongea mbele ya uso, huku nyuma wanakuambia kingine.
Sio kweli mapromota wanadanganya kwa sababu mimi sijawahi kufuatwa. Mimi nishafuata hadi mapromota nicheze bure. Bure yani amlipe mpinzani, lakini mwisho wa siku inakuwa ngumu. Sijajua kwa sababu gani.
Bwana aliomba mpaka pambano la bure huyo.
Ndio nashangaa pambano la bure kucheza alafu bado hauchezi.
Acheze. Waucheze. Kutokana na ulivyochana nini kwamba watu tunaibiwa, tunadanganywa kwenda nje. Hujamwambia hapa Nasibu kwamba ulizungumza hapa kwamba unapewa pambano la nje hujajiandaa, lakini unakwenda kwa sababu unahitaji pesa, lakini unaenda tena zile pesa uzipate.
Yeah. Yeah, pesa hizo usipati kwa sababu machemeka kuna wale ambao wanajua kabisa hao bwana, yani ndio tabia zao yani, kwa dhulumu mabondia. Sasa naamini kabisa kwa uongozi wa sasa hivi na Azam kama hivyo walivyoingilia kati ili swala, naamini kabisa mabondia atanufaika. Kwa sababu haiwezekani leo unaenda Uingereza au unaenda sijui Philippines, Thailand, unachukua mkataba labda dola 5,000, lakini mpaka inakufikia wewe utakuta una milioni 3, 4, hii nyingine inaenda wapi? Alafu sisi mabondia tunafanya kazi kubwa sana. Yaani sio kama sisi hatupendi kucheza, tunapenda sana kucheza, lakini tusicheze kwa sababu ya mashabiki. Sisi tuna familia. Lazima familia nazo waende shule, wafanyeje.
Kwa hiyo promoter atakuta sometime anakuja anakulagai, bwana utacheza hivi, mwisho wa siku kiasi anachokupa hakitoshi mahitaji. Na ndio maana unakuta mtu kidogo ana give up. Lakini mimi nishasema kabisa bwana, nileteni bondia yoyote nacheza bure, kwa sababu kuna watu wako tayari wanasema bwana wewe cheza bure, sisi tutakuhudumia. Lakini mechi nazo tulikuwa tunakosa. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi, na Mungu kanisikia, kasikia kilio changu na washabiki wamesikia kilio changu, basi Mwenyezi Mungu kaliletesha hili.
Na sasa kwa nini mabondia kutoka nje wakija Tanzania wanakuja, kocha analipiwa, anakuwa na mtu wake, nyinyi mkienda nje mnaenda na mtu ambaye hajakusimamia?
Ujue matchmaker zetu sijajua wameweka msingi gani katika hili. Kwa sababu sisi mabondia kama mabondia, sisi tunakuwa sometimes tuna njaa. Unajua mimi nikukupusha unipigia simu alafu sielewi kesho naishi vipi. Wewe umeniambia nina mechi tuna tiketi unaenda watu wawili. Mimi na wewe. Poa basi haina noma kwa sababu mimi najua hapa Kigoma tu safari sipati na kana njaa yangu. Umeona kile kitu?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inabidi tu poa, haina shida, tutaenda hivyo hivyo. Tunaenda tunapigwa tunarudi. Tunajipanga upi?
Inasikitisha sana.
Bo umesikitika sana.
Mimi nimesikitika sana kwa sababu bwana anazungumza Nasibu yashanitokea sana.
Ndio vitu ambavyo vipo.
Kwa sababu utakuta agent anakuja ni machemeka, anakuambia bwana tuondoka wewe na kocha yako na meneja yako. Then inafikia kipindi anakuambia tiketi imetoka moja kwako. Kwa hiyo unaenda kama mzigo umefungashwa hivi kwenye pakacha, unaenda unakwenda hujui nani anakupokea.
Lugha gongana huko.
Afu isitoshe mabondia wengi asilimia nyingi elimu hatuna, lugha yenyewe tofauti. Umeona bwana? Kwa hiyo unakuwa lugha gongana, yani unaenda kama bubu sasa. Mtu anakuja anakupokea kwa sababu sometimes ma airport ukifika utakuta kibao kimenyooshwa, ukiona Fadhili Majia, basi unajua yule ndo kanifuata. Inaumiza sana kwa sababu hii, yani katika professional boxing hamna vitu hivi. Kocha lazima awepo, trainer awepo, ikiwezekana daktari, lazima watu uwe nao.
Yaani ile team.
Team unaposafiri lazima usafiri nao. Ndio wanavyofanya wenzetu. Lakini sisi nashangaa Afrika ya kwetu sisi. Yaani naweza kusema Tanzania, sio Afrika yote. Afrika tunaona watu wanaenda tofauti tofauti. Kocha anakuwa na second wake, anakuwa na nani. Lakini sisi hivyo vitu vimekuwa vigumu. Kwa hiyo yani tulikuwa tunaomba sana na sisi wenyewe kama tunapata chance ya kusafiri kipindi hichi, basi tutoke na kocha wetu, tutoke labda na second na mtu mwingine. Kwa sababu kocha ndo anakuwa remote control. Sometimes unacheza bondia ikifika raundi ya 6 akili nayo inapotea.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa sababu mchezo wa ngumi unatumia sana akili na nguvu. Sometimes sasa wewe unakuta umepigwa punch afu ukisikiliza unaona ah. Kwa hiyo kocha ndo anatakiwa yeye akuseka, ndo akwambia bwana usiende hivi, cheza hivi. Lakini kama unakutana na mtu, mimi nakutana na watu ambao hata lugha mzungu ananiongelesha siwezi kuongea, nisijui ananielekeza nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe napanga akili yangu nichezeje.
Yeah.
Ila Mwenyezi Mungu anatusaidia. Kwa sababu Mungu wa wote sio wa kwao tu.
Mimi nakumbuka na safari moja nilikuwa naenda Urusi, nikaambiwa naenda na kocha.
Yeah.
Mwisho wa siku naenda ubalozini pale Urusi, ubalozi wa Urusi na Tanzania kuchukua visa.
Hapa Tanzania kuchukua visa.
Nakutana na pasipoti ya mtu mwingine kabisa imeletwa pale. Nikauliza, nikaambiwa kocha wako anaenda tu, naye anaenda kivyake. Poa, tukaiacha, siku nyingine tumekuja kuzifuata. Nimeambiwa niifuate na ile pasipoti. Afu nikajiuliza huyu anaenda mimi nichukue nini? Poa, mimi sikujaji sana. Mwisho wa siku afu pambano, kulikuwa na pambano hapa Tanzania na sidhani huyo promoter yeye ndo huyo matchmaker ndo alikuwa promoter. Yeye alishindwa kwenda akamsakizia yule mtu. Tukaenda na yule mtu. Kufika airport tu cha kwanza nashangaa kanikataa. Yeye katangulia kuingia ndani, mimi nasikilizia nje pale. Nikasema ngoja nijiongeze tu niingie. Naingia naambiwa wewe uko na nani? Nikamwambia mimi kuna mtu naenda naye, sema hajafika bado, lakini mbona akashapita huyu mtu. Alafu kasema ana issue zake. Anaenda kwa issue zake sio za ngumi. Ikawa changamoto pale. Sasa tuabidi sasa tuanze kushika simu sasa kumpigia matchmaker.
I see.
Sasa wewe vipi, mbona imekuwa hivi huko? Kwa sababu wenyewe wanamjua pale.
Yeah.
Mieusho mieusho.
Yeah.
Kaambia mtu wako huyu mieusho bwana. Huyu mieusho bwana. Wakaniruhusu tu vitu lakini nikaenda. Na kwenda huyo second yenyewe. Mwisho wa siku kufika hotelini namuuliza, vipi? Ushawahi bwana mimi mwenzako Nasibu, mimi sijui hata habari za ngumi.
Mimi mara ngapi sijui mara mwisho sijui niliangalia pambano la Cheka sijui mwaka gani.
Bwana.
Mimi sijui, mimi mwandishi wa habari tu. Mimi nimetaka kuja huko sababu nimelipa visa mwenyewe yako wewe na mimi zote nimelipa mimi. Nimeambiwa nilipe visa. Kwa hiyo mambo ya ngumi hata sijui.
Aise.
Mtu kaanza kuskuti, unaona da. Kwenye ukumbi sasa mshajiandaa tayari, mtu ana gamshiti ile. Anaambia hii wanavalishaje?
Geuza. Hatari.
Ajue na jinsi ya kuiweka
Anageuza.
Hajui.
vizuri.
Ananiambia mimi pale akili yangu kidogo nayo isharuka. Nikaanza kumwazia huyu matchmaker, mkirudi Bongo atanieleza.
Kaleta nife huku.
Sababu mtu ajui hata ile gamshiti kumvalisha mtu ajui mouse guard ajui.
Huwezi kucheza vizuri
Kwa hiyo nikaingia raundi ya kwanza, nimepata cutting. Narudi afu nimepata tu na yule Mrusi, na Warusi ujue wakiwa kwao wana upendeleo sana.
Yeah.
sana.
Kwa hiyo yani nilivyokuwa yule Mrusi alikuwa na second, lakini sio kwa kuniambia chochote. Yeye kazi yake kunipa maji, kunifutafuta,
Kukufutafuta tu.
Hawezi kukuelekeza. Sasa kuelekeza umpige bondi yake ni kitu ambacho
kazi ilikuwa kwa yule Mbongo. Sasa Mbongo haongei chochote kwa sababu hajui ngumi. Mimi kazi yangu pale kupiga maji, kufutafutwa, kufutwa damu tu. Narudi tena raundi ya pili, na yule bahati mbaya raundi ya pili naye piga vizuri, naye kapata cutting, wote tuna cutting. Sasa goma likawa sawa. Sasa kila nikicheza yule wananikata pointi tayari ushaona bondia wao.
Kati imekuwa kubwa.
Yani kashapotea, wanawakia kipiga ngumi nakatwa pointi. Alafu hata nikirudi huku si second chochote.
Asemi chochote.
Mimi nakunywa maji tu nafutwa damu. Yaani nilipambana, hata ukiliangalia YouTube unaliona lipo.
hatari. Hatari. Hatari sana.
Mwisho wa siku sasa mimi nikapiga ngumi moja ya tumbo, naambiwa tena mimi kwa hasira ile pambano nikasusa.
Ukaacha.
Yaani yule alivyonikata mata mkono tu kuninaniu, nikamwambia niache bwana. Nikaenda nikavua gloves zenyewe nikashuka.
Hivi kumbe ndio maana Mfaume aliamua kumkaba mtu kuchukua hela zake.
Yale mambo yanatokea.
Lakini je, mkisema hamueleweki huku, mnaonekana mnafanya ubabe.
Tueleweke, tueleweke.
Sasa je. Nikamwambia
Fadhili, hujawahi kuchukua hela zako?
Mimi nishadhulumiwa sana. Nishadhulumiwa sana. Akili inaniambia nisilie, kwa hiyo ngoja niache.
Lakini na story mimi niliipata, ulimpiga mtu robo, ulimzimia taa, ukampiga robo ukachukua hela zako. Hujui kama naifahamu hiyo. Asia hiyo.
Indonesia hiyo.
Ukachukua hela zako, maisha yakaendelea.
Wala tuache. So huyo ulimpiga roba kwa sababu mabondia wanaenda kucheza, yeye ndo alotupeleka, lakini yeye anadili na mambo yake tu, anachana na sisi, tunashinda na njaa kutwa mzima kuanzia asubuhi hadi jioni. Hajui bondia kala nini wala nini.
Yeye ana starehe.
Anarudi saa 6 usiku. Hatua mwisho aliporudi saa 6 usiku, mabondia tumetoka kutreni, weti ishaingia. Hatujala asubuhi, mchana, jioni, usiku. Wengine walikuwa wanalia. Wanalia kabisa, naambia hamna hela mpaka ufanye kazi upewe hela.
Na hela yenu hajawekea mfukoni.
Afu hela yenyewe ukiifikiria hatari sana. Yaani unapangiwa, tunaambiwa wewe unacheza dola 600 na hiyo dola 600 hiyo kipengele chake sio poa. Sio dola 6,000, dola 600.
Ukampigia tacho 600.
Sasa ikaja ile kwa sababu vyumba vyote si mabondia tulivyokuwa tunaishi, yeye alikuwa na chip kadi ile. Kwa hiyo akigusa tu taa zinawaka. Basi anagusa mimi nikabana, nikamchukua. Ya usifanye hivyo. Akamwambia wewe sikuachi.
Sisi hatujala hapo, tunataka masiara.
Nilipokuja kumwacha akaenda deki kwanza. Anambia bange kitu cha ajabu. Nikamwambia mimi sivuti bange wala sigara wala pombe sijui.
Wala pombe sinywe.
Ila mambo unayofanya sio mazuri na ndio maana yanatokea hivi. Basi kwanzia hapo akawa rafiki yetu, kaenda mjini kanunua nguo nini, mabondia wote wamevaa nini.
Kumbe roba ilisaidia.
Ilisaidia wakati mwingine.
Kwa
Muda sana.
hiyo ngumi zimetoka mbali sana.
Sana.
Wewe au mwingine tena, kuna bondia nasikia alilipishwa chakula cha kwenye ndege.
Yule nilikuwa nasikia alikuwa sijui Sadiki Momba yule. Nilisikia hizo tetesi yani.
Aliambiwa ulivyokula vyote, choo ulichotumia kwenye ndege ndio hela
Vyote
Alilipi.
imekatwa.
gharama yangu. Hatari sana.
Naam, hiyo ndio ngumi ilipotoka na ndio tunaona jinsi gani Azam TV imeweza kupambana, na leo hii tunaangalia ngumi katika aina nyingine kabisa, mabondia wetu hawa wakiwa hapa nyumbani. Na nilikuwa nakupa dibaji, naelekea unaangalia ngumi lakini ufahamu ambapo mabondia hawa wametoka au ambacho wanakutana nacho. Lakini kwa sasa hivi Azam TV imeweka kila kitu sawa. Mabondia wako nyumbani, hawawezi tena kulipishwa kuambia kwamba hela yako inakatwa kwenda kwenye choo cha ndege au chakula ambacho umekula kwenye ndege. Toka matangazo, tarudi baada ya muda mfupi.
Naam, tumerejea na najua kwamba watu wengi sasa hivi mmekaa mkicheka na kuangalia kama vile ni movie ya kutengenezwa, lakini hayo ndio mambo ambayo yapo kwenye ngumi na hayo ni yale ambayo yamepita. Mabondia wamekuwa na uelewa hivi sasa na kuna mapromota ambao wanazidi kuongezeka siku hadi siku kuhakikisha kwamba wanaweka level nzuri. Niko na mabondia wawili hapa, Nasib Ramadhan Manny Pacquiao wa Tanzania pamoja na Fadhili Majia. Tumeongea mengi sana na kumbukumbu wakati mwingine ni afya kuweza kutengeneza kule tunapoelekea.
Yeah. Ni kweli.
Tumeangalia mapromota wakisogea, tumemwona Captain Semunyo anachokifanya, tumeweza kuangalia wengine ambao wamekuwepo hapa juzi tukiwa mimi na wewe pale. Tulikuwa tunaangalia kile ambacho kwa kimeandaliwa katika ukumbi wa Mlimani City. Unaona sasa hivi mapromota wanaenda katika kile ambacho mabondia mnakitaka na pesa angalau inaendana na kile ambacho mnataka kiendelee kuongezeka.
Kweli kama ngumi za mwisho hizi alizocheza main fight class.
Ile ya boxing.
Yeah. Yaani ile ngumi ilikuwa ya hali ya juu sana. Ukumbi wenyewe yani sikumbuki, nakumbuka ile mechi nilichezaga kama Birmingham.
Okay.
Yaani kama Ulaya, unaingia Bongo yani unajua kabisa, lakini yani unajihisi kama upo Ulaya vile.
Yeah.
Yaani kwa jinsi mandhari ilivyokuwa mule ndani, kila kitu, hali ya hewa, yani ni fresh kabisa.
Mambo yabadilika.
Mambo yamebadilika sana, tofauti na maukumbi yetu ambayo haya maukumbi fulani hivi.
Ambayo ya makota kota.
Makota kota, changamoto.
Unaweza ukarusha ngumi ikanasa kwenye
Ikanasa kwenye kamba na nahangaika kuitoa. Sio.
Fadhili, katika kitu ambacho nimekufuatilia wewe unakaa Mbagala na ulihama huku maeneo ya Mabibo ambapo ulikuwepo zamani huku.
Sawa.
Lakini nimekufuatilia hapa toka hii tangazo la hii ngumi haupo Mbagala. Kwa nini umekimbia nyumbani?
Unajua,
Pole sana.
asante. Mimi ni professional.
Umecheka sana, umekumbuka mbali.
Sana. Mimi ni professional.
Yeah.
Na kama professional unapostukizwa mechi kwa muda mchache, mimi lazima nihame nyumbani. Kwa sababu Watanzania kwanza wana kiu na mimi kuona nini nakifanya nyumbani. Na bondia niloletewa sio bondia wa mchongo yani.
Kwa kawaida.
Maana kuna watu wanacheza na mabondia wa mchongo, lakini ni bondia anaitwa bondia sio wa mchongo, ni bondia mzuri na rekodi yake mzuri na mpambanaji. Naamini tutapigana, lakini matokeo yatapatikana mazuri tu.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo siwezi kukaa nyumbani. Lazima nihame nyumbani, nikae karibu na mwalimu ili nipate mazoezi ya kutwa mara tatu, mara mbili, na nisikilize nini anachokifanya mwalimu au anachonielekeza mwalimu.
Ili yale mambo ya nyumbani mara kuna hiki kimetokea.
Niachane na yale nyumbani, kwa sababu nyumbani utasikia bwana huyu bwana mpungukiwa sijui 500 anataka kwenda shule, sijui hivi. Sasa vile vitu sihitaji stress, mimi nafikiria mpinzani wangu namfanyaje kwenye ardhi yangu.
Kwa unawaachia mzigo kidogo ule kwepo
Naachia mzigo kidogo, wanahangaika wenyewe na mimi nafanya mambo yangu kwa utulivu.
na mengi unakimbia nyumbani. Nasibu, nimejaribu kuangalia wapinzani wenu kwenye YouTube kwa kile ambacho wamekuwa nacho. Nyinyi mna mapambano na mapambano yenu kweli ni magumu kweli kweli kwa jinsi ambavyo nimeweza kuiangalia. Sio pambano ambalo unaweza ukasema ni la utani utani kama ambavyo baadhi ya mabondia wamekuwa wakifanya mapambano ya utani utani. Sasa tukiangalia hapa na nimeona focus yako wewe bado unamtaka Rasta Bongani.
Bongani. Profesa.
Ulikasirika sana katika ngumi ile ya Tony na ulisema kwamba yule anakufaa, lakini sasa umeletewa binamu yake na Bongani. Ulivyomwangalia kwa training yako mpaka hivi sasa, Watanzania waamini nini kutoka kwa Nasibu?
Kitu ambacho nataka kuambia Watanzania, promoter ameniamini kunipa mechi ya kimataifa. Ameona nakizi vigezo vya kucheza mechi ya kimataifa. Kwa hiyo wasio na pressure, sio na wasiwasi, kwa sababu hii sio fight yangu ya kimataifa ya kwanza. Na mapambano kibao ya kimataifa na mengi hapa Tanzania nimeshinda. Hata nje nikienda nikipigwa yani naonewa tu.
Yeah.
Sipigwi kihalali.
Unasusa
Nasusa mwenyewe kwa sababu za msingi, yani namba figisu figisu ambazo wanazozileta wao, au si?
figisu figisu. Yeah.
Lakini kwa hapa Tanzania naahidi kufanya vizuri kwa sababu na mabondia wakali ambao nishachezana nao.
Yeah.
Na uwezo mkubwa. Sema tu tunakuaga tupate nafasi tu wa kuonyesha.
Ila kwa sababu nimekabidhiwa dhamana kuonyesha uwezo wangu siku ya tarehe 4, nataka watu wapate burudani ambayo walimisi kwa muda mrefu sana, kwa sababu nampiga huku nawafundisha watu waje tu kwa ajili na vitabu vyao tu waandike tu Style tu hapa.
Wachukue style.
Mimi nataka style hii, mimi nataka mimi yake nimeandaa vitu vingi tu vya kuwaonyesha.
Ni Nasibu yule yule faster au ni Nasibu mwingine tunaenda kumuona?
Yaani yule yule Pacman. Speed 120.
Kushoto hamna ngumi inayotulia. Jebu inakwenda kulia 120.
Kila speed 120.
Sha!
Unajua tuangalie kwenye kona, sisi tunapita nao.
Speed 120 ni kitu kikubwa sana ambacho nakiongelea, lakini kwa wewe ulivyoangalia maandalizi yako na umeshuka katika uzito ambao ulipigana na Class mara mwisho. Jamani, Orthodox, Southpaw, na je mnakutana na Class angalau katika sparring angalau 2-3?
Kiukweli tangu Class amalize fight yake sijapata mawasiliano naye ya kuongea kwenye simu kutokana na kila mtu yuko busy sasa hivi. Unajua maisha kila mtu yuko akishaumia sana katika mazoezi, tena umrudishe tena katika mazoezi na kwa sio kweli.
Yes. Yeah.
Na hamna kitu kinachoumiza kama mazoezi.
Lazima naye relax bwana. Mazoezi.
Yaani mabondia wenyewe wakiwa wana train wanaomba Mungu game iwe hata sasa hivi wamalize kipengele afanye vitu vingi.
Mimi mwenyewe naomba hata hiyo ingekuwa kesho.
Hata Pengo naye anaombaga hivyo.
Mazoezi bora ucheze mechi kuliko mazoezi. Unajua mechi ni nusu saa tu au dakika 36 zishaisha, lakini unakuta mazoezi masaa mawili, masaa matatu, yani wewe unaumia tu, unaumia tu.
Matatu.
Alafu unakuta bado una mwezi mmoja mzima wa kufanya mazoezi. Lakini ile dakika 30 tu ushamaliza. Mtu akienda nje tu saizi hapa, ukienda nje ukirudi hapa unakuta raundi ya 6. Muda mchache.
Mpinzani wako nimemwona na nikiangalia rekodi zake, lakini nikiangalia maumbile hamjapishana. Na mara nyingi unasemaga bondia akiwa mrefu anasumbua, lakini katikati na anaonekana ni mtu wa kupigana, anapenda kupigana sana.
Ya, ni kweli. Ya. Mpinzani wangu anapenda kupigana. Yaani uchezaji wake ni ile fighter. Anapenda kuja, anapenda kupigana. Mimi mwenyewe ni fighter, alafu mimi mwenyewe ni gorilla, anaweza kutembea. Kwa hiyo nitacheza naye vile anavyokuja ndo nitamkaribisha. Na ile jabu yake ile itampiga sana ile. Kwa sababu anapenda sana kupiga jabu, ile nitakuwa napiga counter kila wakati.
Hii ngoma itakuwa inakaa mapema sasa. Una hasira namna hiyo?
Sina hasira. Ila nawaelekeza wapenzi wa ngumi na wadau wa ngumi. Mpinzani ni mpinzani mzuri, lakini mimi ni bora zaidi yake yeye. Alafu niko kwenye ardhi ya nyumbani. Yaani swala hili gumu sana. Sinaga unyonge nyumbani.
Uko na Kwame?
Yeah.
Na wakina nani ambao mko nao sasa kule kwenye camp mnapiga mazoezi au siri za kambi?
Sio siri ya kambi, wapo mabondia wengi wengi, lakini ndio hivyo. Kwa sababu unaweza kukuta gym ina mabondia wengi wazuri, lakini kunakuwa na mtu ambaye tayari kashakuwa kioo, wao nao wanamwangalia yeye kama role model.
Sio kaniambia unapigana na Dula na nani huko juu ndio unapiga naye sparring hapo.
Hapana. Hapana.
Nasibu uko wapi sasa?
Mimi niko Ubungo Maziwa kwa kocha wangu Ibrahim Kombo.
Okay, una train na nani sasa? Au uko na Kombo? Na umeshadumbukia jeshini? Maana najua mabondia mnaenda jeshini. Jeshini sio mnaenda kutafuta nini kule?
Hapana, mimi sikuwahi kuingia jeshini. Mimi mechi zangu zote na train yeye. Naweza kushinda na kila kitu anacho.
Fadhili, mbona unacheka kusikia jeshini?
Anafurahi kwa sababu sometimes wanajeshi ndio wanatufuata sisi, tunawapa changamoto, wanaenda kufanya vizuri. Mimi sijawahi kwenda jeshini hata safari moja.
Wanakufuata.
Yeah.
Hivi tukimaliza hapa, nikikupa kwa mfano Fadhili pamoja na Nasibu, tukiangalia Marekani, wenzetu waliosogea Uingereza, ukisema bantamweight, bingwa Uingereza, unapata kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Wamepigana mpaka zile nafasi zikawa zinaonyesha nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3. Kwa nini hapa Tanzania mnakwepana sana? Yaani kila mtu anakuwa labda na rekodi yake ya zamani, hatuwezi tukapata division zile na watu na nani yao.
Ni kweli kwa sababu Tanzania changamoto ambayo tunayo kwanza hata katika weights. Weights zina utofauti sana. Nasibu sasa hivi anacheza featherweight.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia utakuta anacheza super bantam.
Super bantam.
Kwa wenyewe viongozi commission anatakiwa wabadilishe Nasibu amtoe kwenye kategori ile wamweke katika kategori yake ambayo anachezea sasa hivi. Na ule bantam unatakiwa ahamishwe acheze kwenye uzito wake ambao unahusiana. Ndio tutapata mabondia bora. Na mabondia bora Tanzania tunakimbiana kwa sababu leo hii mpaka mimi nafikia nakaa miaka 3, 4, 5 sichezi fight. Sio kama mabondia kucheza nao mimi hawapo, wapo, lakini lazima kwa sababu wao washakuwa mabondia mchongo.
Nikikutana na Majia najua kabisa hapa kuna kazi.
Hivi kuna nani uzito mmoja tunayemjua sana?
Uzito wa bantam mabondia wako wengi hapa, lakini mabondia yenyewe naona kabisa nao kwa hadhi yangu mimi na uwezo wangu hawawezi kupigana na mimi.
Kama akina nani?
At least kidogo yani Nasibu angekuwa yani ndo kashuka kafika bantam, super bantam, huyu ndo alikuwa mpinzani wangu.
Sasa nani yuko pale?
Yani unajua kabisa
Usinikwepeshe. Nataka tuangalie pambano sisi la kufunga mwaka. Nani yuko pale unemtafuta?
pale kwenye bantam ndo wako mabondia kama hao kina Goodluck Mlema, kina nani, kiasi kwamba mabondia hata kama ukiniweka nao bado siwezi kupata changamoto.
Huwezi kuwapata huko. Pale jeshini hamna pale.
Jeshini pale jeshini sijajua ni nani huyo.
Suma au Bonabucha.
Suma ni uzito wa huyu. Tena Suma kazidi kilo 61.
Bonabucha.
Bonabucha nahisi kwenye kilo hizo.
Nilikuwa nakutafuta tu kwenye kona. Nakutafuta kwenye kona tu. Nilimtafuta kwenye kona mpaka kajaa. Wa ndugu mchambuzi. Tulizungumza hivi kwamba Fadhili aje kukutana na Bonabucha.
Na Bonabucha. Usikute unakutana kwenye sparring.
Unaweza? Inawezekana kukutana.
Nakutana anakuja sana bwana. Kwa hiyo ana kibarua tarehe 26 mwezi wa 12.
Ndio,
Lazima aje apate changamoto zangu ili afanye vizuri.
Kibarua cha Azam TV kwa kingine. Tunakwenda katika ngumi, lakini nasema expansion inaendelea, ndio tutamuona Fadhili kama unavyomuona na kuona wewe, na ndio unayebeba bendera ya Tanzania. Lakini tukiangalia Tanzania visiwani pale Zanzibar, waziri mwenye dhamana ya michezo ameweza kupambana na tumeona baraza la wawakilishi hatimaye limerudisha ngumi Zanzibar. Ukiambiwa uende ukapigane Zanzibar na kurudi kwa ngumi Zanzibar, wewe unakuzungumziaje?
Ni kitu cha furaha kwanza kuzindua wewe Zanzibar ngumi. Sababu ngumi zilikuwa hakuna Zanzibar.
Yeah.
Lakini leo hii ukiniambia Nasibu ukacheze fight Zanzibar, itakuwa najiona mtu special sana. Wakati watu wanazimisi kule hawajawahi kuziona. Wanaona kama yani sijui mauaji fulani, lakini sasa hivi wanaona mchezo. Yaani kitu ambacho kizuri unaenda kuonyesha burudani.
Yeah. Ni jambo kubwa sana.
Ni jambo kubwa sana.
Ni jambo kubwa kwa sababu wanaona tu kwenye TV, lakini wao walishakataza yale mambo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hata akipata mwaliko Nasibu, hata kama Fadhili Majia akimpa mwaliko wa watu wawili hapa tulipokutana tukaenda kuwakilisha kule, itapendeza sana.
Lakini kuona kwamba mmoja wa watu ambao wamepigania ni mwanamke, inakupa fikra gani, ambaye ameweza kushika ile dhamana ya michezo na ameona vijana wengi wa Zanzibar ambao ajira yao ilikuwa katika ngumi hawapati nafasi, wanakuja Tanzania bara, lakini nyumbani hawawezi kupigana.
Alioshika dhamana ni mwanamke, mwanamke ni mama, lazima awe na huruma na watoto wake.
Umemaliza.
Yeah.
Naam, Manny Pacquiao wa Tanzania, watu tayari wameanza kulipia vingamuzi, lakini nyinyi mabondia wa Tanzania mko wengi pale.
Brother. Yeah.
Kuna wengine wa kuwazungumzia tu. Awazi Tamim tulimuona enzi hizo akipigana. Tulizungumzia hapa Awazi Tamim alipigana na Ashraf. Mara ya mwisho ilikuwa Mlimani City pale pembeni pale DDC.
Ashraf Mlimani City kule. DDC pale.
Watu wakapandisha, hamna aliyebakia pale. Lakini tunamwona Awazi anakuja kupigana na Brad Miller kutoka Marekani. Jongo Jongo, bondia ambaye wengi walikuja kumgundua baada ya kumpiga Alphonse Mchumia Tumbo, naye anarudi katika ngumi hiyo. Ngumi za heavy hatujaziona muda mrefu hapa Tanzania. Uwepo wa ngumi hizo za heavy, Nasibu, katika kusindikiza pambano lako unazungumziaje?
Ni ngumi nzuri kwa sababu kama tunavyozungumzia heavyweight hapa Bongo hawapigani mara kwa mara sana. Sijajua kwa nini mapromota, sababu sizionage hizi ngumi, lakini fight hii nadhani wote kuna buti kama mbili hivi ambazo za heavyweight.
Yeah. The heavyweight, yeah.
Ni changamoto nzuri ambazo mabondia yetu watakutana nazo.
Fadhili, mambo mengine yote yamekamilika. Maana nikizungumza nazungumza promoter katika mambo ya msingi. Na mimi huwa hapa ndio nakata naweka rekodi kwamba bwana, mambo kwa asilimia fulani yote yamekamilika katika maandalizi yangu kabla ya pambano. Na promoter wa pambano hili unamzungumziaje kwa kile ambacho umekuwa nacho mpaka sasa hivi?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili napenda kutoa shukrani kwa promoter kwa sababu kwanza kanirudisha kwenye boxing, kwa sababu ni muda mrefu sana ni sijacheza, lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu maandalizi yako vizuri katika sekta zote. Kikubwa hapa kumuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na uhai, tukutane pale Masaki pale Zedom, watakuja kuangalia nini Watanzania wakifanya.
Yeah. Na kuona uko na Just Fit.
Ushatengenezwa na kiatu chako? Maana yake unaona Just Fit wanavyokwenda sasa ni kuwa kama Reebok au Nike sasa.
Wako mbioni kufanya hivyo vitu. Nadhani hata hii fight wao ndo watakayenivalisha.
Okay. Sasa labda tukizungumzia kwenye upande huo, tumekuwa tukiona swala la vifaa hasa vya mchezo wa ngumi kuwa adimu, na najua vifaa vya mchezo wa ngumi ni ghali sana. Unadhani ana play part gani huyo kwa mabondia Just Fit?
Anatoa msaada mkubwa sana kwa sababu ni support ambayo watu wengi walikuwa waipati. Lakini kwa sasa hivi ngumi zilivyokuwa zipo kwenye mstari na ukipata vifaa kwanza unatakiwa mtu umshukuru sana, kwa sababu mimi nina gloves na nguo za mazoezi nimegewa. Yaani kitu ambacho nashukuru, yani ni hatua ambazo kabisa naona kabisa hii nimepiga, kuna hatua fulani nimepiga hivi. Ni jambo la kuwashukuru nao.
Safi. Labda nikikupa nafasi Fadhili, pia wewe kama ndo umerudi sasa hivi, unadhani hiyo nafasi na wewe unaweza ukaipata?
Yeah.
Watu ambao walikuwa labda Just Fit hawajamuona Fadhili Majia kwa muda mrefu wanaweza wakashawishika?
Mimi naamini nitachokionesha lazima watashawishika. Yani kitu ambacho nitakionesha atajua kabisa kweli Tanzania kuna watu inahitaji support.
Neno la mwisho sasa kwa Watanzania ambao wanakuangalia kwenye TV, Fadhili Majia, kuelekea pambano hilo la tarehe 4, waanze kufika saa ngapi? Tiketi waanze lini kuzichukua?
Tiketi waanze mapema sana. Waanze sana kukata tiketi mapema kwa sababu naamini kabisa pambano litakuwa zuri na Watanzania wana kiu sana kumuona Fadhili Majia kwa muda mrefu. Nimerudi yani, nimerudi yani, nimerudi. Sio kama nimerudi ile kimchongo, nimerudi. Yani mimi sina desturi za mandonga, sijui napita nao. Sio kweli. Mimi nimerudi, mtaona ngumi jinsi zinavyochezwa, ngumi zinafundishwa na mtajua ngumi zinafanyaje. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania waje kwa wingi, waje kuonesha uzalendo kwa Watanzania wenzao.
Safi kabisa. Wewe ndio unaitwa bwana harusi kwa kutufungia show yetu hii.
Yeah. Ndio.
Na nakuambia tena, mimi nitakuwa pale pembeni. Kama si kwa mimi basi kwa kuwa ni ndugu yangu sana, basi itabidi Gilbert akae, maana nitashindwa. Nitapanda kwenye ulingo.
Huwezi kushindwa. Huwezi kushindwa. Mimi si mgeni kwenye macho ya watu. Wasiponiona kwenye kupigana, unajua wataniona kwenye uchambuzi tu. Kwa hiyo wakae kwa kuamini kama tunashinda.
Yeah.
Watanzania tunaweza.
Yeah.
Kwa sasa hivi Watanzania tuna viwango vizuri sana kushinda nchi nyingi sana za Afrika.
Ndio.
Lakini South Africa, Ghana wako vizuri nao.
Ndio.
Lakini sasa sisi tuko nyumbani na tuko vizuri. Nyumbani kuna watu kibao wanategemea. Mimi sasa hivi najua kabisa nikiingia kwenye ringi pale ukumbini tu kuna watu zaidi wengi sana. Nikifikiria nyumbani kwa wote wananiangalia mimi. Sidhani kama nitafanya kosa. Siwezi kufanya makosa aina yoyote. Kwa sababu ndio maana ninajiandaa, silali, naamka mapema, nafanya mazoezi. Yaani nisiwape watu pressure. Yaani uje unakunywa kinywaji chako, una enjoy, unafurahi, unacheka, sio kulia.
Wape neno la mwisho wanaokuangalia.
Wananiangalia, naambia Watanzania msikose siku ya tarehe 4, mwenye kiingilio chake aje tu pale, na asiyekuwa na kiingilio akae nyumbani alipie kingamuzi cha Azam TV aone burudani ambapo kuna Watanzania kibao tunacheza ambao tunawakilisha nchi. Kwa hiyo support yenu, dua zenu ili tuweze kushinda. Nia yetu ni kushinda. Kwa hiyo support zenu ni muhimu kwetu.
Huyu ndio mwanzilishi wa neno la makota kota. Sasa sijui kama kuna kota litapigwa siku hiyo. Kuna kota au hamna kota?
Mimi sipigagi makota, yani vitu vinanyoka mstari yani.
Nyoko.
Mnyoko. Kila kitu mtu ukimuuliza kapigwa ngumi gani lazima akwambie kapigwa left hook, kapigwa hook, sijui kapigwa hapa kati, zinaonekana zote.
Watanzania hawa basi unaowaona hapa ni Fadhili Majia pamoja na Nasib Ramadhani, na nawaahidi tu kwamba safari hii hamtalipishwa kwenye ndege. Tiketi ambayo mtakuwa nayo ni ile ile.
Tashukuru. Tashukuru.
Hamna tena mambo ya kulipishwa mara mbili tatu. Na wala mkifika kule hamna haja ya kuzima hata kumpiga mtu roba kuchukua mzigo wako. Niwashukuru sana kwa kuweza kufika Nasib pamoja na Fadhili Majia, lakini niwatakie mchezo mwema siku ya tarehe 4, muweze kuiwakilisha vyema Tanzania na Azam
Asante, asante sana.
Inshallah.
TV iko pamoja na nyinyi.
Asante sana.
Asante.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza Wednesday Night kwa wiki hii. Usikose weekend tarehe 4 katika ukumbi wa The Dome pale Masaki, ambapo Watanzania hawa jahazi likiongozwa na Man Pacquiao wa Tanzania Nasib Ramadhan, na kwa mara nyingine akiwa amerudi katika ulingo Fadhili Majia katika ardhi ya nyumbani. Njoo uone burudani ya ngumi. Mpaka wiki ijayo, mimi ni Patrick Nyembera, Asante.